Ukiangalia mpaka sasa hivi GB pale Simba, Simba ipo katika mchakato wa kuitengeneza timu, lakini pia baadhi ya wachezaji wamekuwa wakipata nafasi kama kina Ladack Chasambi. Jana unaweza kuona amefunga magoli mawili Chasambi. Unamuona akiwa mchezaji wa aina gani akiwa na Simba Chasambi?
Chasambi kwamba ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Sawa, ni mchezaji mkubwa ambaye ni chipkizi. Ni mchezaji ana uwezo mkubwa.
Ukubwa gani GB?
Yaani uwezo wake ni mkubwa. Ukubwa wa mchezaji sio umri. Ukubwa wa mchezaji, angalia the way anavyojitoa, anavyojituma na anavyocheza katika kuipambania timu. Alikuwa hapati nafasi tu ya kucheza, lakini sasa hivi chini ya Mgunda amepata nafasi. Chasambi unamuona. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji ambaye msimu unaokuja anaweza akatupa vitu vikubwa. Yaani namuona Hassan Dilunga amerudi tena wapi? Tena Simba, kwa sababu Dilunga alitokea Mtibwa. Umeelewa bwana, akaja akaipa kitu kikubwa sana Simba, akawa tegemezi ndani ya Simba. Na Chasambi naye vile vile namuona kama Kichuya aliondoka au Dilunga leo.
Shiza.
Shiza Ramadhani Kichuya, wote wametokea Mtibwa. Sisi hatuna bahati mbaya na Mtibwa, kina Mo Ibrahimu, ukija Mzamiru, wote wametoka Mtibwa. Kwa hiyo Chasambi namuona anapita katika leli ile ile walizopita nini kaka zake. Ni mchezaji ambaye kama atapewa nafasi ataitumikia timu. Basi mimi namuona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na anaweza akaisaidia timu.
Semaji anakuambia kwamba ni mtoto wa maajabu.
Huwezi kumkatalia, ni mtoto wa maajabu kweli, kwa sababu umri mdogo, vitu anavyovifanya ni vya mtu mkubwa. Umeelewa? Kwa sababu Chasambi akishakuwa na mpira mguuni, yani beki kuchukua ule mpira inakuwa ni nini? Ni ngumu sana.
Ana kasi.
Ni ana kasi afu ni mzee wa locomotive front vile vile. Ana uwezo wa kucheza na mwili, ana uwezo wa kucheza na miguu, ana uwezo wa kucheza na akili ya mtu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kila kitu cha kimpira, especially katika kucheza hizi natural wings, yani upande wa kushoto na upande wa kulia.
Jana wakati mnafunga magoli manne, moja ya magoli ambayo yaliweza kufungwa ni free kick ambayo Saido Ntibazonkiza alifunga goli la pili. Lakini baada ya kufunga alionyesha ni kama anawaga mashabiki wa Simba GB. Ni dhahiri shahiri kwamba viongozi ameshafahamu anaondoka Simba na viongozi wameshampa kwa heri GB.
Mchezaji kuaga inawezekana, sawa, sina ushahidi, lakini kama ameaga basi inawezekana ashaambiwa kwamba msimu ukiisha tayari unafanya nini, unaweza ukafanya nini, ukaondoka.
Alionyesha ishara ya kuaga
Lakini kwa Saido kuiacha Simba ni vitu vya kawaida, kwa sababu Saido angekuwa mchezaji wa ndani tungesema tumvumilie, tuwe naye, lakini kwa sababu ni mchezaji wa nje, ni external, ni professional. Sasa na huku kuna nafasi maalum, na sisi tunahitaji kujenga kikosi kilichokuwa bora chenye watu wenye umri sawa, size ya kati au size ndo umri mdogo, ili waweze kuipambania timu. Na mpira wa sasa hivi unahitaji commitment, unahitaji kujitoa, kujituma. Lakini Saido kwa umri wake, mwili unataka na ni akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Kwa hiyo kwa Saido kuiacha Simba ni vitu vya kawaida tu, hatujagombana naye, sawa, ataenda kutafuta changamoto zingine. Umeelewa?
kwamba Saido akiondoka sasa tunaweza kusema ni dhahiri shahiri viongozi wa Simba watakuwa wameanza kusikia kilio chenu kwamba waachane na wachezaji ambao umri umeenda sasa.
Hicho ni kitu cha kawaida na ndio kitu ambacho tulichokuwa tunakipigia kelele kila siku kwamba mpira wa sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space and what and time. Sasa katika commitment hapo ndio kinahitaji wachezaji wajitoe, na ili mchezaji ajitoe, tafsiri yake ajitume. Ili ajitume, morali yake iwe juu. Ili morali iwe juu, maana yake awe na uhitaji. Umeelewa? Yaani anataka kutoka Simba aelekee vilabu vingine vikubwa, awe na uhitaji wa kutoka stage moja kuelekea stage nyingine. Mchezaji anapokuwa na umri mkubwa, maana yake ile hali ya demand ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine anakuwa hana. Kwa hiyo anakuwa kama kamaliza. Kwa hiyo morali yake inakuwa iko chini, commitment yake inakuwa iko nini? Iko chini vile vile. Na hata hali ya nguvu, mapambano yale yanakuwa yanashindikana. Sehemu ambapo sasa hivi unaweza ukakumbana na beki kama kina wale Lawi, Shomari Lawi, wana miaka 22, 23. Wao wanatumia energy, wanatumia nguvu na mchanga. Wewe kutokana na umri wako huwezi kushindana naye. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wenye umri mdogo ili waweze kuipambania timu.
GB, CAF Champions League ijayo mpaka sasa hivi hamjawa na uhakika kiuhalisia, lakini moja ya klabu ambayo mmekuwa mkikutana nayo Al Ahly, wao wana uhakika wa kushiriki. Unafikiri kama itatokea kwa bahati mbaya, hatuombi itokee, Simba haija qualify kwenda CAF Champions League, unafikiri pengine kuna kitu ambacho watakimisi Al Ahly kukosekana kwa Simba?
Sio watu wa Simba tu au sio national, even CAF. Sawa, CAF wenyewe hawako tayari Simba asishiriki klabu bingwa. Na kama unakumbuka CAF wana vilabu vyao ambavyo ndo vinabeba mikataba ya CAF, ambavyo vinakuwa na mvuto wa mashindano. Simba, National, Al Ahly ni timu ambazo yani zina mvuto sana katika mashindano ya nini, mashindano ya CAF.
Zinaamsha.
Kama unakumbuka msimu wa mwaka juzi National Al Ahly alishika nafasi ya tatu, lakini mwisho wa siku kilifanyika cha kufanyika, National akaja akashiriki katika mashindano ya nini, ya klabu bingwa.
Na Simba nao vile vile CAF sasa hivi huko wanaumiza kichwa. Huyu mnyama mpaka sasa hivi bado hana uhakika wa kuja wapi?
Wanaumiza kichwa
Wa kuja mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba sisi kwenda lazima tuende. Hata TFF wenyewe hapo wanajua kabisa nani mwakilishi mzuri katika nchi yetu, katika kuiwakilisha nchi, katika kuiwakilisha bendera nini, kuipeperusha bendera ya taifa. Inajulikana kabisa ni Simba, kwa sababu Simba misimu yote alioingia hajawahi kukosa kuingia makundi na kuenda hatua ya nini, ya robo final. Misimu yote Simba alioingia makundi hajawahi kwenda kuacha kukosa kuingia robo final. Na Simba ndo alosababisha nchi tupeleke timu ngapi? Timu 4. Kwa hiyo moja kwa moja Simba ni mwakilishi sahihi sawa katika nchi yetu ya nini, ya Tanzania. Hata chama cha mpira cha Tanzania TFF chini ya Wallace Karia wanajua kabisa tukimkosa Simba kuna kitu kitakuwa nini, missed. CAF nao vile vile wanajua kabisa tukimkosa Simba kwenye mashindano yetu kuna kitu kitakuwa fulani nini, kitakosekana.
kwamba ile radha itakosekana.
Ni lazima itakosekana. Lakini kikubwa kwa Simba tukikosa kwenda Club Champions basi tutaenda shirikisho, lakini tuna mashindano yetu tena makubwa ambayo yatakuwa mwaka huu yanachezwa katika mtindo wa makundi, sawa, at African Football nini, Football League. Kwa hiyo tutakuwa na mashindano mawili, moja kubwa, moja dogo. Lakini kikubwa mimi ninachokiona Simba 90% Simba anakwenda kushiriki mashindano ya CAF. Nafasi ya pili tutaishika. Azam hana uwezo wa kumtoa Simba asiende kushiriki mashindano ya kimataifa.
JB, kwa maelezo hayo unataka kuniaminisha kwamba kama itatokea bahati mbaya akaikosa nafasi ya pili mnyama, kuna namna CAF pia anaweza akafanya ili Simba aende,
Nakwambiaje, chochote kitafanyika, Simba lazima twende mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu yenye followers wengi. Simba na National Al Ahly. Na mpira sasa hivi ni marriage, mpira ni biashara. Biashara maana yake kwamba wadhamini wanahitaji marriage. Na ili uwe na marriage uwe na watu. Simba tuna watu. Simba ndio timu ambayo ina mashabiki bora. Tumechukua mpaka hiyo tuzo, sio tunajiongopea. Tumepewa tuzo na FIFA na CAF.
manake wameona hapa.
Wameona kwamba mashabiki wa Simba subiri wao kuingia mpirani bure. Kuna vilabu hapa Tanzania vinasubiria kutangaziwa bure ndio waende kusupport timu zao. Lakini Simba tunaenda tunalipa viingilio vyetu na uwanja unafanya nini? Unajaa. Kwa hiyo mpira sasa hivi unahitaji watu, na watu ndio wanapatikana Simba. Kwa hiyo Simba na mashindano ya CAF wanahitaji wadhamini, na hao wadhamini wanahitaji marriage. Marriage inatoka kwa watu. Kwa hiyo Simba ina watu, kwa hiyo Simba lazima aende. Yaani kivyovyote vile.
JB watakusikia unasema bure, wakati leo wapo Dodoma na wanacheza watu hawaingii bure.
Hawa watu wa bure. Hasa kule si watu 15,000, sio 12,000.
Sisi wanatoa hela.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya kimataifa robo finali unaenda kupewa bure. Mnaenda kuingizwa bure. Sasa wamezoea kuingizwa kwenye daladala, wakipanda nao watataka bure, wakienda kwa mantilie bure.